Siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na heka heka kwelikweli, purukushani, vuta ni kuvute, cha huku kinaenda huku, cha huku kinaenda huku. Watu walikuwa wanajaribu kutunishana misuli, watu walikuwa wanajaribu kuonyeshana umwamba ukubwa. Wasanii wa Bongo Flava bana, kuna muda wanatuchangamsha, wanatufanya kipindi ambacho tuko bored tunakuwa tunachangamka na sisi, kwa sababu wanapochangamka wao na sisi tunachangamka. Basi mimi nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification, na hapo utakuwa umetisha sana. Hii ni Kajenjere Media, na popote pale ulipo unatupata all the way from Tanzania, Dar es Salaam, Lumumba Street, jengo moja linaitwa Ushirika. So tunaenda moja kwa moja katika sakata letu la Diamond Platnumz ambalo limezalishwa siku ya jana. Mji umechangamka kwelikweli. Of course Diamond katika moja ya mahojiano yake alizungumza akidai kwa serikali kwamba wao wanaisapoti sana serikali, na Diamond akazungumza kwamba akatolea mifano watu wa michezo na sekta zingine zimeangaliwa. Mfano ukija kuangalia sekta ya michezo, viwanja ambayo ni miundombinu imejengwa na vitu kama hivyo. So Diamond akawa kilio chake ni arena, na of course Diamond sakata lake la arena limekuwa ni la muda mrefu kiasi. Sasa mara baada ya Diamond kulalamika, Harmonize Konde Boy Konde Jeshi alikuja na yeye kuzungumza kupitia Insta story yake akazungumza kwamba huna shukrani. Yani Harmonize naye anamwambia Diamond kwamba huna shukrani, serikali imekufanyia mangapi mpaka wewe unakuja kulalamika kwamba unahitaji arena? Kitu gani usichokijua? Tumezungumza, tumeongea na viongozi mara ngapi na nini, vingapi wametuambia. Mimi nimesikiliza zile purukushani, vuta ni kuvute, wadau wengi walikuwa na michango mbalimbali wanachangia, lakini mimi nikajiuliza kwa nini Harmonize saizi yeye amekuwa muongeaji? Nikajiuliza tena swali lingine, kwani Harmonize yeye ni chawa wa Diamond Platnumz? Hayo ni maswali ambayo nimejiuliza kwa sababu hayo yalikuwa ni maoni ya Diamond. Shida iko wapi? Halafu hiki ambacho Diamond anakililia swala la arena ni faida sio ya Diamond, ni faida ambayo Harmonize atanufaika nayo, ni faida Alikiba atanufaika nayo, ni faida ambayo wanamuziki na watu wa burudani wengi watanufaika na arena. So kilichokuwa kinatarajiwa pale ni kwamba Harmonize yeye alipaswa kumuunga mkono Diamond kwa kile kitu ambacho Diamond alikuwa anakililia. Kitendo cha Harmonize kutaka kujifanya kwamba yeye anaitetea serikali ni kitu ambacho mimi kimenishangaza, kwa sababu we Harmonize kama unatetea serikali ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Na umemwona Diamond peke yake? Hapa katikati serikali imepitia kipindi kigumu sana cha kusemwa. Uliwahi kunyanyua mdomo? Wasanii wangapi, watu wa movement wangapi walikuwa wanajaribu kuiataki serikali, wakati mwingine kumsema president? Wewe Diamond ulikuwa, wewe Harmonize ulikuwa uko wapi? Uliwahi kukaa na kuzungumza juu ya watu ambao wanaizungumzia serikali pamoja na uongozi wake? Wahi kwa Diamond Platnumz? Alafu mbaya zaidi unakuja kuzungumza kwa kitu ambacho Diamond amekipambania cha haki, wewe unakuja kuzungumza, tukuelewe nini? Wewe ni mpinga maendeleo ya muziki wa Bongo Flava au tukuelewe nini? Au unatafuta huruma kwa serikali? Au tukuelewe Harmonize wewe unataka kumchonganisha Diamond na serikali? Tukuelewe nini? Au unataka kumchonganisha Diamond na wananchi? Tukuelewe nini? Mi nadhani ifike hatua, na moja ya vitu ambavyo kiukweli vinamwangusha sana Harmonize ni pamoja na nidhamu. Nidhamu ya Harmonize imekuwa iko chini mno, yaani imekuwa iko down kwelikweli. Harmonize nadhani anahitaji mtu wa kumcontrol. Harmonize hana mtu wa kumcontrol. Managers wote ambao yeye yuko nao hawawezi kumcontrol Harmonize. Watu waliofanikiwa kumcontrol Harmonize ni WCB peke yake. Baada ya kutoka pale, Harmonize ni kama yani anafanya vile anavyojisikia. No, Harmonize we ni image.
Harmonize wewe ni giant, ni msanii mkubwa, ni A-list. Msanii ni kioo cha jamii, lakini Harmonize ni kioo zaidi. Kuna vijana wengi sana wanajifunza kutoka kwako. Kuna vijana wengi sana wanaiga kutoka kwako. So kuna vitu Harmonize ukivifanya unakuwa kama unaharibu au jengi. Pia Harmonize wewe sio mchambuzi. Harmonize wewe sio Mwijaku, wewe sio Abikubanga, wewe sio meneja Dingano, wewe sio Mr. Pimbi. Harmonize, hizi kazi za kuongea ongea zina wenyewe. Wewe fanya mziki wako, acha mambo ya kuongea. Alafu labda ni mshauri kitu kingine ambacho Harmonize akijue au nizungumze in general. Watanzania tuna kazi sana, na Diamond ametuteka Watanzania, East Africa, Afrika ametuteka vibaya sana Diamond. Anatuburuza kama remote anavyotaka. Yaani hadi Harmonize amejaa kwenye mfumo wa Diamond. Kwa sababu maana yake Harmonize wewe huwezi kuanzisha agenda. Unasubiri Diamond aanzishe agenda na wewe uongee. Kwa nini wewe usitafute agenda yako ya kuzungumza Harmonize? Kwa nini usitafute topic yako wewe Harmonize ukazungumza? Why? Kuna watu pia walikuwa wanampambania sana Harmonize, lakini mara baada ya kugundua Harmonize haambiliki walirudi nyuma. Unamuona wapi Chopa ambaye alikuwa manager wa Harmonize? Unamuona wapi Mjerumani ambaye alikuwa ni manager wa Harmonize? Unamuona wapi Jembe ni Jembe ambaye alikuwa ni manager wa Harmonize? Unawaona wapi? Kwa nini wote wamekimbia? Unamuona wapi Jose wa Mipango? Unamuona wapi Jabulanti? Ni kwa nini Harmonize watu wa karibu yake ambao hawakustahili kumkimbia wanamkimbia? Ukitaka kujua Harmonize ana changamoto, angalia namna ambavyo Diamond amekaa na kina Babu Tale. Angalia namna Diamond amevyokaa na Said Fella, namna ambavyo Diamond amekaa na kina Sallam SK kwa miaka mingi sana. Harmonize kwa muda mfupi ma managers wameshindwa kuishi naye akiwa anajitegemea. Hii inatuonyesha kwamba Harmonize ana changamoto. Yes, changamoto Harmonize anayo. Na ndio maana managers na watu wengine wanashindwa kuishi na Harmonize, wanashindwa kuendana na Harmonize. Kuna behavior ambazo Harmonize anazifanya, yeye hastahili kuzifanya. Jana nimeona video inatembea, picha inatembea, Harmonize akiwa South Africa casino. Harmonize akiwa casino anagombana na mteja wa casino. Yaani Harmonize kaenda casino ya South Africa, anagombana na mteja aliyoko kwenye casino. Unashindwa kujicontrol, unashindwa kujitambua wewe ni nani. Why always you Harmonize? Try to behave. Harmonize anapaswa kubehave, otherwise wakina Q Chief hawakutoka kwa bahati mbaya kwenye game. Au ni wasanii ambao walikuwa na vipaji vikubwa sana sana. Yaani ukizungumzia most talented Tanzania music nani artist, guys, mimi utaniletea jina la Q Chief hapa. Lakini why sasa hivi Q Chief yupo kama mtu wa kawaida? Discipline ya maisha mpaka muziki, kitu ambacho kitamwangusha Harmonize ajikute yuko katika wakati mgumu ni discipline yake imekuwa ni mbovu. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza kwenye uwanja wa comment section hapo, shuka chini niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya haya ambayo tumeyajadili. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media, na nyuma ya kamera yuko Kidos Pro ambaye amehakikisha tunapata picha na sauti nzuri. Mimi nikutakia siku njema mpaka siku nyingine.